Nianze kuwashukuru kwanza Sharon Ringo pamoja na Plan International kwa sababu mchango wao ni mikubwa. Mingine inaweza ikaonekana lakini mingine haionekani kwa macho, lakini ipo ndani ya mioyo ya watoto na sisi walimu ndani ya shule. Kwa kutunza mazingira na kuweza kukabiliana na hili tatizo kubwa ambalo linatukumba la mabadiliko tabia nchi, tumeweza kuwafundisha watoto kwa vitendo jinsi ya kutunza mazingira, kwani tumeweza kupanda miti ambayo yote hiyo ni michango ya Sharon Ringo pamoja na Plan International ambao wamewezesha kuleta miti, lakini muda wao, maarifa ya kuweza kufundisha watoto, wameweza kujua jinsi ya kuandaa yale mashimo, mbali wa mashimo yale na kutunza yale ile miti itatunzwaje. Lakini sambamba na hilo, tunaona kabisa Sharon Ringo Foundation imetuletea vifaa ambavyo tutaweza kuvitumia kwa ajili ya kutunza ile mimea ambayo tumeona pale vifaa vingi tu, kuna majembe, kuna keni na vifaa vingine ambavyo vinaweza kusupport wale watoto. Vile vifaa hata kama wao nyumbani hawana, lakini wameweza kuviona shuleni moja kwa moja na vinatumika kufanya nini. Lakini ile kuwaonyesha tu yale maarifa ambayo haya ni maarifa ambayo wasingeyapata shule, lakini yameweza kuletwa kupitia shirika la Sharon pamoja na Plan International. Lakini sambamba na hiyo, tumeweza kuwatengenezea watoto swala la umoja, tunasema ni teamwork. Wale watoto tumewachukua, lakini tumewaandalia magrupu ambao magrupu yale japo wanajadili masuala mazima ya mazingira, lakini tumeyatumia yale yale wanayatumia kujadili mambo yao ya darasani. Tumeingiza katikati kuliko ikae tu pale wanajadili tu mambo ya mazingira, lakini wanasaidia na masomo ya darasani. Na hasa ukizingatia wanaposoma kwenye jiografia, wanaona kabisa zipo mada za climate change. Sasa tukija kuangalia pia kuna midahalo ambayo tumefanya kama leo, tumeweza kujionea wenyewe watoto wa shule ya msingi na sekondari, tena wa madarasa tofauti tofauti, tumewachanganya bila kuangalia rika, lakini kila mmoja wa shule ya msingi ameweza kuzungumza, wa form 1 amezungumza, form 4 amezungumza, na tunaona kabisa wameweza kuongea yani kwa tunasema uthubutu mkubwa ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kuona watoto hawa ambao ninawafundisha wana uwezo wa kupambanua mambo kwa ukubwa ambao mimi sikuutegemea. Tumeweza kushirikisha walimu. Mimi nimepata nafasi ya kukutana na walimu wa hizi shule 10 ambao mimi nilikuwa siwajui. Kwa hiyo ni jambo lingine tena tumefanya interaction na tumeshapata mawasiliano pale. Na mwingine alikuwa anawaza tuweke WhatsApp group. Wakati tunajadili mambo ya mazingira tunaweza tukashare na mambo mengine ya kitaaluma ambayo yapo. Lakini kuna jambo kubwa ambalo nimefurahi wasema kwamba tunaweza tukaandaa kutembeleana, kwamba tayari hii Ringo Foundation na Plan International imetuleta karibu sisi walimu wa Kisarawe ambao tunaweza kutumia kama platform wakati tunakwenda kujadili mambo ya mazingira, tunafanya study tour. Watoto wetu watajifunza, lakini na sisi tutajifunza. Tunaona jinsi gani tunaweza kuisaidia dunia na nchi yetu ili watoto waweze kukaa mahali pazuri na salama zaidi. Sasa ndani ya shule yetu tuna miti ambayo ni mingi, ambayo hii ambayo tumeletewa ya matunda na ya kivuli. Watoto wataitumia kupumzika, kujisomea, lakini watapata lishe ambao tayari tunawatengenezea mazingira mazuri wa watoto kupenda shule, lakini wanapenda mazingira, lakini kwa ajili ya kizazi kingine ambacho kikija, tuna uhakika hawa wanaoharibu mazingira sasa, hawa wanakuja kuwa walimu wazuri, wazazi wazuri ambao watawafundisha umuhimu wa mazingira. Kwa tayari tutakuwa tumeendana kabisa na yale malengo mazuri ambayo yamepangwa na Umoja wa Mataifa ya kupambana na uharibifu na kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunamsupport rais wetu Mama Samia. Sasa watoto hao kwa sababu wanakuja kuwa wataalamu baadaye, tuna uhakika tunatengeneza kizazi ambacho ni kizuri. Kwa mimi nishukuru Sharon Ringo Foundation kwamba wanaingiza kitu ambacho ni chanya ndani ya ubongo wa watoto. Plan International wanatusaidia kuwasaidia hao watoto tupate kizazi kilicho bora, wataalamu walio bora, viongozi walio bora, wenye mawazo chanya na wataitunza sayari yetu ya dunia.